Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumepata taarifa nyingine na nikasema ngoja ni pia nisogeze karibu na wewe zaidi uendelee kusikiliza kupitia hapa ndani ya HBTV. Serikali ya kata pamoja na mtaa ambapo nyumba ya Diamond Platnumz inapatikana, nazungumzia kule Madale, imegoma kata kata kuupa mtaa jina la Diamond ama Nasibu Abduli kwa sababu kadhaa ambazo wao wamezitoa, na HB has Billion nilivyozipata ikabidi nizisogeze pia karibu zaidi na wewe uweze kuzisikia namna gani ambavyo imejitokeza. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili HB has Billion niungane na wewe very soon kwa ajili ya hii information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imekuwa ni sehemu ya maisha kwa watu maarufu zaidi kuenziwa kwa kupatiwa maeneo fulani hivi ambayo yanakuwa yanatumiwa kwa ajili ya majina yao husika. Kwa mfano, kama nakumbuka, kuna Nyerere Road, kuna Nyerere Street, kuna Nyerere International Airport, lakini pia kuna Nyerere nyingi sana nchini Tanzania. Hiyo hatuwezi tukai compare na Diamond kwa sababu hawezi kufikia hata robo kwenye swala la Nyerere. Lakini tunapokuja kuzungumzia neno Samatta, unakumbuka alipokuja Tanzania alibahatika pia kuweza kupewa mtaa ambao unaitwa Samatta Street, na mpaka sasa hivi inasemekana bado una exist kwa namna ya jina hilo la Mbwana Samatta Street, yani Samatta Street. Lakini pia kama itoshi, kuna baadhi ya mitaa ambayo kama unasikia zaidi kwa wale ambao ni wakazi wa Mbeya, wakazi wa Mwanza, Dar es Salaam pia, lakini pia bila kusahau Tanga, kuna baadhi ya mitaa mingi sana ambayo imekuwa inapatiwa majina ya watu maarufu. Kwa mfano, kwa upande wa Dar es Salaam kuna mtaa kabisa unaitwa Sam Nujoma, kuna mtaa ambao unaitwa mtaa wa Agrey. Hiyo yote ni mitaa ambayo mara nyingi imepewa hayo majina kutokana na umaarufu wa watu husika ambao walijipatia kipindi ambacho kilipita, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Lakini kwa upande wa Diamond inaonekana mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipokea hivi punde. Naomba niiwakilishe kama ambavyo imenifikia. Ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu wa karibu zaidi na nyumbani ambapo Diamond Platnumz anaishi sasa hivi, tunazungumzia State House ya Madale. Wanasema kwamba kuna kipindi ambacho Diamond alitamani sana kupewa mtaa mzima ule wa Madale ambapo ndipo anapopatikana, yani kuanzia barabara kubwa mpaka kuingia State House, mahali ambapo Diamond Platnumz anaishi, lakini ikasemekana kwamba ni ngumu na haiwezekani. Na hili liliweza kutolewa na mmoja kati ya wasemaji wakuu wa serikali pale, ambaye wanasema ni mjumbe wa nyumba kumi, ambaye alisema kwamba haiwezekani akapewa jina la mtaa kwa sababu jina la mtaa tayari lina jina lake ambalo ndilo linalotumika miaka yote. So hamna logic ya kubadilisha hilo jina na kuita Diamond Platnumz ama Diamond Street ama Platnumz Street. Itaendelea kuwa hivyo na maisha yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Na alipokuwa anazungumza hivyo, kuna baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa ya kwamba mara nyingi, je, unahisi kama mtaa ulikuwa unaitwa labda Tanzania International Airport, kwa nini ulibadilishwa na kuitwa Nyerere International Airport ama Julius Kambarage Nyerere International Airport? Na alishindwa kulijibu haraka, lakini kwa kifupi ni kwamba imekuwa ni ngumu zaidi kwa upande wake kuweza kubadilishiwa mtaa na kuweza kufanywa utumike kwa jina lake wakati hana vigezo kwa kile ambacho amekiongea.
HBS Bino, that's my name. Kazi yangu zaidi ni kukusogezea kila information ambayo ninakuwa nimeipata na punde tu inapokuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Wewe bwana, endelea kutune in hapa ndani ya HBTV. Cha kufanya hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza punde unapokuwa umesubscribe, ili kwa kila information uwe unaipata hapa hapa kupitia ndani ya HBTV. Asante and have a good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.